Hii mada ni tete. Kuna watu wanaweza wasielewe, lakini ngoja tujaribu kuieleza. Na kabla sijaenda kwenye kero za muungano, maana zipo na zipo kweli kweli, nieleze ninavyoijua muungano walau kwa dakika moja. Muungano wetu mosi, tujue kwamba ilikuwa ni muungano wa nchi mbili, kwa maana ya iliyokuwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, lakini pia na Tanganyika, ambazo zote zilikuwa ni sovereign state, zilikuwa mpaka na viti UN literally. Mtakumbuka kwamba Zanzibar kihistoria, Mombasa actually ilikuwa ni sehemu ya Zanzibar mpaka siku moja kabla ya uhuru wa Zanzibar, achana mapinduzi ile iliyopatikana Desemba. Sasa baada ya muungano, ni vizuri tukaelewa tulikuwa na muungano wa namna gani, ili tuje tuangalie hizo kero zake zikoje. Masuala ya muungano inawezekana kwa sababu ni partners wanaamua kuungana, inawezekana tunatengeneza third party kama hizi European Union, yani kwamba nchi zote zinabaki sovereign, alafu tunatengeneza block kama East African Community, lakini kuna nchi kuungana kutengeneza moja.
Sorry, sovereign kwa maana ya kujiendesha, yani inabaki kama nchi huru.
Sovereign, yes, nchi huru. Yani maana yake ni kwamba kama unaungana kama sovereign state kutengeneza moja, maana yake ni kwamba zile za awali zinapoteza sovereignty, hii iliyotengenezwa inakuwa sovereign, inakuwa nchi huru yenye kila kitu, kwa maana ya kuna tofauti kati ya nchi na serikali. Maana yake ni nchi yenye serikali, mfumo wa kidola na masuala mengine. Sasa muungano wetu mosi ni tata, kwa sababu it was not a complete union, yani sio muungano wa kila kitu. Maalim Seif alikuwa anapenda kusema tunahitaji muungano wa mkataba. Literally muungano wetu ni kitu pekee ambayo sio contractual, sio ya kimkataba, ni muda. Lakini muungano wetu ukisoma katiba ya sasa halali ya Tanzania, hiyo tunaita nchi ambayo tulikuja tukaitengeneza ambayo ni sovereign, ibara ya kwanza inasema Tanzania ni nchi moja ambaye ni jamhuri, is a sovereign state, ni moja si mbili. Kabla sijaja kwenye kero sasa, ambayo imetokana sasa ikatengeneza serikali ambayo ikasema kutakuwa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na kutakuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Lakini ukienda kwenye shejo ya katiba yetu, shejo ni kama kiambata, Kiswahili changu huwa sio imara sana, lakini ukienda kwenye nyongeza ya pili ya katiba yetu inasema tumeungana katika masuala 22 tu, no more no less. Maanake ni kwamba masuala yote ambayo hazipo ndani ya hizo masuala 22 sisi hatuungani nazo. Yani mfano ardhi, na maanake hii iliyoleta hata hiyo shida ni mojawapo ni ardhi, kama mtakumbuka Lissu alikuwa na comment kuhusu masuala ya ardhi. Ardhi for example, kila siku tunasema hapa kero ya umeme si swala la Jamhuri ya Muungano. Kuna kitu mahakama pekee ambaye ni ya Jamhuri ya Muungano ni mahakama ya rufani. Kwa hiyo mahakama kuu, mahakama zetu za wilaya, whether tuwe nazo ama tusiwe nazo, mfano kubara Wazanzibari ni kama vile haiwahusu kwa sababu hatukuungana katika hayo. Kwa hiyo tuliungana katika masuala 22. Masuala ya utafiti, masuala ya statistics, mahakama ya rufani kama nilisema, usajili wa vyama vya siasa, masuala ya defense and security, masuala ya mambo ya nje, masuala ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, masuala ya uhamiaji, masuala ya uraia na masuala mengine. Ziko 22.
Then swala kwanza ambalo wote tunatakana tujiulize, haya maswala ambayo si ya muungano kwa upande huu, kwa upande wa Zanzibar katiba, kwa sababu labda niseme walau Wazanzibari they were honest kwamba baada ya muungano yale ambayo sio ya muungano wakatengenezea utaratibu, wakatunga katiba, wakatunga sheria. Kwa hiyo wanatekeleza masuala yao ambayo si ya muungano kwa mujibu wa katiba na sheria za Zanzibar, pamoja na kwamba kuna ambazo ziko zinagongana, lakini walau wana mifumo inayotawala hizo masuala ambayo si ya muungano. Upande wa pili wakasema mamlaka yote ambayo si ya muungano kwa upande wa Tanganyika ambayo wanaita Tanzania bara, tunakasimisha serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa hiyo itatekeleza. Sasa mimi nadhani tulikokosea ni vitu viwili. Kuna watu huwa wanasema kwamba na Lissu amesema mara kadhaa na watu wengi kutoka Zanzibar vile vile kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano, yani ni serikali ya muungano inajifunika, lakini actually Tanganyika iko behind. Sasa kulikuwa na vitu viwili, hii ni maoni yangu. Mosi, kuna watu, mmojawapo ni mshauri wa Rais Samia wa masuala ya kisiasa, aliwahi kusema tuna maslahi yetu ya Zanzibar is for security reason. Na mwaka 57, 1957 au 58, is either of the two, kabla ya uhuru, Mwalimu Nyerere alisema ningelikuwa na mbinu ya kuzamisha hizi visiwa viende huko baharini, ningelifanya hivyo. Kwa hiyo in that sense tuliingia kwenye muungano kama alivyosema huyu nani anaitwa Lukuvi, kama alivyosema Nyerere mwaka 58, is for security factors. Kwa hiyo we keep them to feel like we are a union, na ndiyo maana tuko tayari kupoteza kila kitu kingine. Ardhi mkitaka njoni ishini tu, hakuna shida. Sio mkitaka kingine, hamna shida. So far as our prime priority ambayo ni security is guaranteed. Kwa hiyo tunakuwa tunafunika, ambaye naelewa hiyo akisema imefunika, imevaa koti la muungano. Lakini nyenzo ya pili, nimesema ya kwanza ni security, ya pili ni unafiki. Yaani muungano wetu umejengwa kwenye nguzo ya unafiki. Kwa sababu gani? Leo wote tufikirie hivi, kesho maanake walioungana, by the way, hatukujua kama raia walibagain, ni viongozi walikaa sehemu wakaunga, wakakubaliana ikawa muungano. Assume kesho sasa ikakubaliana kuungana na Burundi, alafu sisi wote Wazanzibari, Watanganyika tukaambiwa kwenye mkataba wetu wa muungano na Burundi tumekubaliana kwamba Warundi watakuwa na haki ya kuwa na ardhi huku Tanzania, lakini sisi tusiwe nayo. All of us here, kila mtu hapa atasema hatutaki hiyo muungano. Kwa hiyo ilijengwa katika nguzo ya unafiki kwamba tukiwadanganyia hizi zingine, they will forget our prime obligation ambayo ndio Nyerere alisema, ndio Lukuvi alisema, inawezekana ndo ipo kwenye mfumo wa serikali. Sasa tukaishia wapi? Kwa maoni yangu, sio tu, maanake ni kwamba nilisema awali ni two sovereign state. Maanake huo muungano misingi yake lazima ijengwe kisheria, lazima ijengwe kikatiba. Je, muungano wetu unalinda nani? Katiba yetu inalinda muungano? Big no. Na sio kwa sababu labda Samia ni rais. Nilishawahi kujiuliza actually wakati Magufuli ni rais vile vile, kwamba kama kwa sababu kuna sehemu fulani inasema hivi, Ukisoma katiba ya Zanzibar, ibara ya 124 inasema inatambua baadhi ya taasisi za muungano zina uwezo wa kuoperate Zanzibar. Ikasema mahakama ya katiba ambayo literally ni kwamba haipo, ambayo ndio inashughulika na masuala ya muungano. Hiyo mahakama mimi as a lawyer I don't even know. Lakini ya pili tume ya pamoja ya fedha, lakini ya tatu tume ya taifa ya uchaguzi. Sasa hii tume ya pamoja ya fedha, ni muhimu kujua kwamba kila mshirika wa muungano anatakikana achangie gharama za kuendesha serikali ya muungano. Na katiba ya Zanzibar ibara ya 114 ikasema, ikaweka bayana kabisa kwamba fedha ambazo Zanzibar itakuwa inachangia kwenye Jamhuri ya Muungano itafuata utaratibu gani, na kwamba matumizi ya hiyo fedha haitafanyika isipokuwa mpaka tume ya pamoja ikae, waangalie mapato na matumizi, alafu warudishe Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itoe ridhaa. Ya upande wa pili, nani anakaa, nani anarudishiwa ridhaa? No one. Then ibara ya 78 ya katiba ya Zanzibar imesema Bunge la Wawakilishi lina mamlaka ya kutunga sheria zinazohusiana na masuala ambayo sio ya muungano. Tuna sheria inaitwa sheria ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Hiyo literally sio tu kwamba sio ya muungano, sio ya Mbeya vile vile, wala sio ya Shinyanga, lakini bunge linalotunga, mbunge wa Konde, mbunge wa Sumbawanga, all together sit as if hiyo sheria ina yani watu wanashiriki kutunga sheria ambayo is not operating in their favor or against them. Yani you are alliance literally, yani kama vile unapeleka Waganda na Warundi kukutungia sheria. Simaanishi kwamba Wazanzibari, yani namaanisha haiwahusu kabisa. Kama maanake ni kama sasa hivi ukisema Tulia, na nimemsikia Nape na Nape waende kwenye bunge la wawakilishi watunge sheria inayohusu masuala ya ambayo si ya muungano kwenye bunge la wawakilishi. No Zanzibar will ever understand that. Kwa hiyo nimesema imeundwa katika nguzo ya unafiki. It might be a security factor on the other side, lakini tuwadanganyie kwa machache. Kwa hiyo nimesema masuala 22. Sasa nikawa nafikiria wakati fulani hivi, mfano uraisi, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni swala la muungano. Maanake urais ni swala la muungano kwa sababu ni rais anaye operate ambaye is a creature ya constitution ya muungano. Lakini TANESCO sio swala la muungano. Maanake literally ilitakana, yani gharama za kuendesha ikulu kwa umeme, iwe Maria ndo rais, iwe ni yeyote, it should be a contribution, kwa sababu si swala la muungano. Fikiria, tunasema kwamba mahakama pekee ya muungano ni ya Jamhuri ya Muungano, ambaye ni mahakama rufani, lakini rais wa Jamhuri ya Muungano anateua wakuu wa taasisi za upande wa pili, iwe huyo mtu anatokea Zanzibar ama upande wa pili, ama Magufuli ama Kikwete ama Mkapa, wanateua wakuu wa taasisi ambao yani yeye ni rais wa jamhuri anateua wakuu wa taasisi ambazo hazihusiani na Jamhuri ya Muungano. It must be a very fake union. Kwa hiyo muungano wetu hailindwi na katiba wala sheria, inalindwa na hicho alichosema Nyerere na alichosema literally mwaka 2014 nani Lukuvi. It must be for, yani ni unalinda na mtoto. So kuna kitu inaitwa efficacious kwamba unajua kuna ile mfano ukijaribu kupindua serikali ni ukishindwa ni kosa la jinai, inaitwa uhaini. Of course it should be hata ukifanikiwa, lakini mostly ukifanikiwa no court will ever say it is, kwa sababu Waliotenda kosa la uhaini ndio wenye mamlaka. So utakuta kila mtu anasema serikali halali. Sasa maanake ni kwamba tunaangalia ni kwamba je, hao walioingia madarakani hata kama ni extra legal wana nguvu ya kutawala hata kwa ubavu? If yes, mostly state institution they will be singing like kuna jamaa mmoja hivi anaitwa yani unajua chawa. Kila taasisi itafanya hivyo kwa sababu ya security. Kwa hiyo muungano wetu unalindwa na efficacious, kwamba wenye mfumo wana uwezo wa kulinda kwa mtutu, not legal text. Yani, na ni rahisi sana kutengeneza mkataba nani kwa muungano mzuri kwa kupitia sheria kuliko kuwalazimisha watu kwa mtutu. Na nadhani muungano wetu kwa muda ambayo ilienda ingekuwa na manufaa makubwa, yani kwa maana ya mafanikio, kwa maana ya tayari watu wameshajenga kwa namna fulani kwamba ni nchi moja. You just need to reform the law. Na Warioba kwa namna fulani alijaribu kuleta mifumo ya namna gani tuwe na muungano na namna gani ambapo yale masuala ambayo si ya muungano tuyaendesheje. Unatengenezea a legal framework. Na iko hivi, ukiungana kama kwa mfumo wa mkataba kama hii ya kwetu, unaungana katika masuala 22. Ukishaungana kwenye masuala 22, then lazima uwe na mfumo wa serikali tatu. Moja inayoongoza masuala 22 na mbili zinazoongoza masuala ambayo hatuhusiani nayo. Kama is a complete union, you can merge from 2 or from 4 to 1, ukatengeneza nchi moja na serikali moja. Lakini sasa hivi tuna upande mmoja ambayo ni huku Jamhuri ya Muungano nasema tuna nchi moja. Ukisoma katiba ya Zanzibar, literally it says tuna nchi vile vile inaitwa Zanzibar, sio serikali. Na tukumbuke katiba ya Zanzibar ya mwaka 84, kwa sababu katiba ya kwanza ni kulikuwa na hiyo katiba ya mwaka 84 nadhani, pia kulikuwa na 79 nadhani. Katiba ya mwaka 84 ilikuwa inasema hivi: Zanzibar is an integral part of United Republic, ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya mwaka 2010 inasema Zanzibar ni nchi ambayo ni sehemu ya nchi mbili zinazounda Jamhuri ya Muungano, na ikasema mipaka yake ni ipi. Then katiba ya Jamhuri inasema rais ana mamlaka hii na hii, mfano kugawa mikoa, kugawa wilaya. Katiba ya 84 ya Zanzibar inasema rais wa jamhuri atashirikiana na rais wa Zanzibar. Hii sasa inasema no, rais wa Zanzibar anaweza akafanya hiyo kazi peke yake and many others. Lakini hawa wakubwa kwenye mfumo wetu, particularly hawa waliovaa koti hawa, hawaoni hizo changamoto kwa sababu they don't want maybe the other person on the other side to see na kuona kwamba we need to protect the constitution, muungano wetu kwa kuweka mifumo bora ya kwa sababu hata hiyo mahakama tunaita literally mahakama ya rufani ambayo ndio jambo pekee la muungano, kwa sababu tuna mahakama ya katiba lakini pia tuna mahakama ya rufani ambaye kwenye nyongeza ya pili ni mahakama ya rufani peke yake ambaye haiwezi kusikiliza kesi origin. Maana ni kwamba literally haiwezi ikatenda haki kwa yeyote anayetaka kwenda kama kwenye masuala ya muungano na masuala mengine. Kwa hiyo mimi niseme muungano wetu ina changamoto na ina changamoto pande zote. Is a fact. Nadhani watu wengi kutoka Zanzibar hapa na wote wanaofuatilia wanajua namna gani ambapo mfumo wa dola unatumika kukandamiza haki za kiraia Zanzibar, particularly elections from 1995 to the last election, remember. Then watu wawili watatu kama kina Samia wanaletwa, then so you see wanashiriki pia kwenye masuala ya utawala. Lakini Bado tunarudi, tunahitaji muungano ambao unatenda haki. Kama ardhi sio swala la muungano, kama utalii sio swala la muungano, what the hell can the person from Zanzibar come and displace our people? Kwa sababu ndio hoja ya Lissu kwamba Rais Samia anafukuza Wamasai na amepewa hiyo mamlaka na serikali ya muungano. Yeye anatokea Kizimkazi, lakini hawezi kumfukuza. Yaani kwa mamlaka yake ya katiba ya muungano, hana mamlaka ya serikali za mitaa, hana mamlaka literally ya tawala za mikoa Zanzibar, pamoja na kwamba is so supreme huku, lakini upande wa pili no. Lakini tunajiuliza, na kuna watu wamesema, na I can comment kwa sababu nadhani na tuhusu vile vile, kuna watu wamesema sana kuhusu kauli ya Lissu. Sidhani kama ni sahihi kumsema Samia kwa sababu anatokea Unguja. Maanake kama tuna mfumo wa muungano, kama ambavyo Watanganyika wana haki ya kuwa watawala, vile vile Wazanzibari, au wanatokea Pemba au wanatokea Northern Unguja au Kusini ama whatever, including Samia. Lakini si haki vile vile kuficha matatizo yake kwa Uzanzibari wake, kama ambavyo wakati wa Magufuli alijaza watu kutoka kanda ya Ziwa. Lissu was the first person to say, akawa na hesabu CDF kanda ya Ziwa, CJ kanda ya Ziwa, sijui nani kanda ya Ziwa, Paymaster General kanda ya Ziwa, na sio kanda ya Ziwa tu, Chato. Kama watawala wetu sio watu wema, wanatekeleza uovu kwa mwamvuli wa mamlaka ya juu ya dola, sisi kama raia tuna haki ya kusema, na tuna haki ya kusema vile vile, kama ambavyo unajua kuna ile upendeleo na kuna positive. Na labda niseme moja hivi, Maria, kwamba sijapotea.
Upo, nataka ni kuongoze sasa kumalizia sawa.
Okay. Okay. Yes. Sasa kuna kitu huwa inaitwa kama positive. It might be discrimination, like it might be. Mosi, naelewa Wazanzibari wakitaka kulinda ardhi kwa sababu wana ardhi ndogo sana, lakini maanake vile vile hiyo ambayo tunaona kubwa kama kule kwetu ina matumizi nayo vile vile. And sisi mfano pastoralist, you can't work, sio hatutengenezi hoteli wala vibanda vya kuuzia matikiti. We need an open space for pastoralism. So inawezekana ni kubwa lakini yenye matumizi. Kwa hiyo kila mtu anajua namna ya kutumia chake na masuala mengine. Lakini sasa nilikuwa nasema hivi, kuna wakati katiba yetu, zile Article of the Union zilisema fedha fulani ambazo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapata sehemu fulani iende Zanzibar, na kwa miaka mingi ilikuwa haipelekwi. Ameingia Samia, it was the first things alichoifanyia kazi. Akasema wale watu wajiconstitute, haki itendeke, na ikatendeka. No one said bad because he did something right. Kwa nini wengine wakufanya? Kwa sababu maybe they were seeing Zanzibaris as different people, ni wale sio kwetu na masuala mengine. Maybe ameona kwa sababu anatokea huko, kwa hiyo it pain her as a human being kwamba watu wake, kumbe kuna wetu wanakuwa oppressed. Then ni haki vile vile kwa Lissu kusema watu wetu vile vile wanakandamizwa, wanatendewa ndivyo sivyo. Na niseme ili kama utakuwa na kingine, nilisema manake tuna, yaani kuna hiyo, unaweza ukawa mnafiki, unaweza ukawa kiongozi lakini usiwe na roho nzuri. Kama nimesema mfano Magufuli, Samia vile vile, na wengi tu wamepita hapo hapo nyuma. I can't say much about Nyerere and Mwinyi particularly kwa sababu sina hiyo primary memory yangu binafsi zaidi ya kwenye literature, lakini hao waungwana wengine wamefanya masuala fulani ambayo, and more particularly Samia na Magufuli wametenda masuala yanayoonyesha, mfano bandari.
Bandari zote, yani ile mkataba wa DP World ilikuwa inasema all ports, iwe ni za baharini, iwe ni kwenye maziwa, iwe ni kwenye mito, zote nendeni DP World, lakini sio Zanzibari. Hiyo sio positive discrimination, that was a negative, kwamba tuuze zao tubaki na zetu. She was showing humanity kwamba I belong somewhere. Kama ambavyo wakati wa Magufuli, Magufuli alitengeneza National Park inaitwa Burigi Chato, aliishia kupeleka wanyama Ngorongoro, Serengeti, wameishia kwenda Rwanda baadhi. That was negative, selfishness. Sasa tukisema Samia is selfish, that is a fact. Lissu alichokuwa anasema literally, tungekuwa na mfumo wa kufuata sheria, Samia hakutakana kuwa rais kwa anachowafanyia Wamasai. She should not have been a president for a day. Unaweza ukamess up, ukafanya makosa kama watu wengine wowote, but literally anachotengeneza kwa Wamasai is a small Gaza. Sasa watu wakisema is discriminating, then watu wamepata of course mwanya wa kumtetea. Kuna watu ambao they maybe walikuwa wanasubiri occasion ya kumtetea, sawa, wamtetee, lakini she is not doing right. Na tukisema tunajaribu kuweka historia, and that's what actually hiyo legacy anayotaka kutengeneza ndio tunaisema. Kama hutaki kusema unapora ardhi, usipore ardhi. It's very simple. Nadhani kwa hiyo mimi niseme kero za muungano ziko pande zote. Bahati mbaya za Tanganyika tumeficha kwa unafiki kusema kama hazipo. Ardhi, oh, tugawe tu, hamna shida. Utalii, njooni jengeni hoteli, sijui nini. Haya masuala zaidi ya 22. Mahakama zetu, yani hata mahakama ya Tanzania sasa hivi, mahakama kuu, ukienda pale inaitwa Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Is not. Katiba yenyewe inasema sio ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sisi tunaita hata kwenye makaratasi tunaandika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. No. So tumejenga mifumo yetu ya upande wa pili literally kwa unafiki, kujifanya kwamba matatizo yetu hatuzioni wala hizo sio changamoto za muungano. Kwa hiyo tukisema na mfano moja ya matatizo ya muungano wetu ambayo katiba hii haioni, pamoja na kwamba ni is two sovereign state, wakati wa kuungana, mfano a clever person will have argued tunahitaji kujua katiba iseme wakati wa kutengeneza serikali representation iweje. Ni two sovereign, lakini moja ina population ambayo ni ndogo sana kulinganisha na nyingine, lakini yenye share. Kama ambavyo tulisema fedha tugawane 96% kwa 4, je, serikali tutengeneze yenye fraction ya namna gani? Nakumbuka wakati wa Magufuli, siku Magufuli anafariki, kuna siku nilikuwa na hesabu wabunge wanaotokea, wabunge, yani mawaziri wanaotokea kanda ya Ziwa. Nadhani Zanzibar ilikuwa na ama mmoja ama wawili. Huku Northern, literally sijui kama tulikuwa na manaibu waziri tu, but kanda ya Ziwa walikuwa wamejaa 10 na kitu, kwa sababu katiba yetu haisemi how can we control the president behavior. So hii topic ya changamoto za muungano extend also kwenye katiba, kwamba tatizo letu ni katiba ambayo imetengeneza mfumo mbaya wa kikatiba, ambaye mfumo vile vile unahusu mfumo mbaya wa kimuungano. Mariam, mimi naomba niseme haya machache.